Naam, habari za leo. Leo nazungumzia dawa ya kudumisha ndoa au uchumba au mapenzi baina ya mke, mume, mchumba na mchumba, mpenzi na mpenzi. Anayekuletea masomo haya ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukampata katika namba zake za simu alama ya kujumlisha 255745382890 0657861428. Unaweza ukampata katika namba zake za simu. Pia unaweza ukampata kwa WhatsApp au kwa imo. Pia unaweza ukampata kwa WhatsApp alama ya kujumlisha 254717979806. Hiyo ni namba ya Kenya. Basi moja kwa moja leo, mtazamaji na msikilizaji, mbele yetu nimekuletea dawa nzuri sana kwa swala mapenzi, mahusiano, basi yadumike, ndoa zielewane, watu wapendane katika ndani ya nyumba. Kinachotakiwa kufanya wewe mwanamke usihangaike, au wewe mwanaume usihangaike. Ukishindwa kufanya njia hii, basi nitafute nikupatie dawa zenye nguvu kali sana, ribwata, lukomoro na kadhalika. Chukua sundo sundo au kupe ambazo zimekufa zimeng'ang'ania kwenye ngozi ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, unakuta zipo vitu vya namna hivyo zinapatikana hapo, maana wengi watauliza hivyo. Pia utachukua mavi ya panya, chukua majani ya zizini, kwetu pia tunaita shutama au shutama kwa jina lingine. Wengine huyapanda kama maua, ukiyagusa yanajikunja sawa sawa. Pia mzizi wa tunguja sawa sawa, mzizi wa tunguja. Pia unachukua mzizi wa mgagani. Pia unachukua ubongo wa kondoo, unaweza ukachukua ubongo au nywele zile za katini za kondoo. Saga vyote kwa pamoja tayari kwa matumizi. Kama mume au mke, mpenzi, mchumba haeleweki, anakusumbua sana basi anataka aeleweke sawa sawa, au huchuniki, yani haupati chochote, basi anatambia au kutoroka toroka nyumbani hakae. Chukua nyayo zake muhusika na nyuzi za chupi yake na soksi au soksi yake na jina pamoja na kitambaa mlichofanyia uchafu wenu, hata kama ni kidogo, weka katika kichupa kwa manuizi, kisha ficha ndani ya chumba chako, utaona ajabu, ni balaa sana. Hiyo ni hatari sana, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Unaweza ukaitumia kama nilivyoeleza, ukafanya na ukapata matokeo makubwa. Pia ukihitaji dawa yoyote unaweza ukaipata kwetu kwa msaada zaidi. Na pia kitu kingine nikufundishe, kama wewe ni mwanamke au mwanaume, una mwanamke wako na mke wako mnayekaa naye mnayeishi naye anakuwa ni mtu hamuelewani, yani kila wakati ni shida, ni kelele, na unataka kumdhibiti, basi namna ya kumdhibiti mke au mume wako sawa sawa, namna ya kudhibiti mke au mume wako, chukua vijiti 7 vya mdalasini, weka chini ya mto wake, atakupenda sana sana, maana ataota njozi kuhusu wewe fulani, ambayo hiyo itampa taarifa wewe ndiyo unayemfaa. Pia atakuwa mstaarabu kwako. Kuhusu vijiti, lazima viwe vibichi na viwe 7, kila kimoja kiwe na urefu wa inchi 1 kila kimoja, kisha vikusanye pamoja kwa utaratibu vizuri, vifunge, alafu weka mtoni, na ukimtaja jina lake mara 7. Nimesema unachukua vijiti 7 vya mdalasini unaweka chini ya mto ukiwa umevilinganisha na umemtaja jina lake na umefunga vizuri na kamba. Shukrani sana, endelea kufuatilia masomo yangu. Kwa maelezo zaidi unaweza ukanipigia katika namba zangu za simu. Shukrani, Mwenyezi Mungu abariki sana.